Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne ya tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2024, natumai kwamba mzima wa afya, buheri wa afya, lakini kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na huweni uweze kurejea katika kawaida ya kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki yako, ndugu jamaa na marafiki, baba mama na wale wote wapendao, mkono uende kinywa. Lakini taarifa leo ni taarifa ambayo ni ya kusikitisha kidogo, lakini pia ni taarifa ambayo imeweza kushtua watu wengi, hasa wale wadau wa soka. Hii imekuja mara baada ya taarifa kutolewa na rais wa shirikisho la soka kule nchini Kameruni, FECAFOOT, ambaye huyu ni mchezaji wa zamani aliyewahi kukiwasha ama kuwika na kuweza kujizolea umaarufu mkubwa na kufanya mambo makubwa katika vilabu mbalimbali, hasa katika timu yake ya taifa Cameroon, lakini pia akiweza kupita vilabu kama vya FC Barcelona, lakini kule nchini Hispania. Huyu si mwingine ni Samuel Eto'o ambaye mara baada ya kuweza kustaafu soka aliweza kuchaguliwa na shirikisho la soka nchini Kameruni kuwa kama rais wa shirikisho hilo mara baada ya kuweza kustaafu soka la kulipwa. Lakini hivi majuzi kulikuwepo kuna sintofahamu katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo kuliweza kuzuka taarifa, baadhi ya watu wakiweza kusema Samuel Eto'o amekuwa akitumia madaraka yake vibaya, kwa maana aliweza kuhusishwa katika kesi mbalimbali za kuweza kupanga matokeo katika ligi mbalimbali kule nchini Kameruni, lakini mambo yalienda viral sana na mpaka CAF akaweza kuingilia kupewa taarifa hiyo na kuweza kwa faili lake la maana ya tetesi ama taarifa zilikuwa zikimuhusu yeye, likapelekwa faili lake kule katika shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA. Lakini mpaka hivi leo ye mwenyewe Samuel Eto'o, rais wa shirikisho la soka nchini Kameruni, ameweza kuandika barua ya kuweza kujiuzuru, kwa maana wazungu wanaita release letter ama press release letter, ambapo leo imeweza kutoka taarifa hiyo, ambapo rais wa shirikisho la soka nchini Kameruni FECAFOOT Samuel Eto'o ameandika barua kujiuzuru nafasi yake ya urais kutokana na timu yao ya taifa ya Kameruni kutokufanya vizuri katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika ya AFCON ya mwaka 2023 ambayo imeweza kufanyika mwanzoni mwa mwaka 2024 kule nchini Ivory Coast. Lakini kamati ya utendaji ya kule nchini Kameruni imeweza kukataa ama imeweza kukataa ombi hilo la Samuel Eto'o kwa kuwa bado shirikisho hilo ama kamati ya utendaji ina imani naye rais huyo wa shirikisho la soka kule nchini Kameruni. Huyo si mwingine ni Samuel Eto'o ambaye yeye aliweza kufikia uamuzi wa kuweza kujiuzulu mara baada ya timu yake ya taifa ya Kameruni kuweza kuondoshwa mapema kabisa katika michuano hiyo ya kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON ya mwaka 2023 ambayo imeweza kufanyika mwanzoni mwa mwaka 2024. Lakini mpaka hivi sasa kamati ya utendaji imeweza kukataa release letter hiyo ya Samuel Eto'o kuweza kujiuzuru nafasi ya urais wa shirikisho la soka kule nchini Kameruni ambalo linajulikana kama FECAFOOT. Je, nini hatima ya Samuel Eto'o katika shirikisho la soka nchini Kameruni? Je, kamati ya utendaji itaweza kukubali kuweza kupokea barua hiyo na Samuel Eto'o kuweza kujiuzuru ama itakuwa namna gani? Lakini kwa taarifa iliyoweza kuandikwa na yeye mwenyewe Samuel Eto'o, naomba nikusomee, ambapo hapa ni kwa Kiingereza, ambapo iliweza kuandikwa: The Executive Committee of the Cameroon Football Federation held a session this Monday, February 5 at the Yaoundé Hilton Hotel. The agenda focused on evaluating the performance of the senior men's national team at 2023 Africa Cup of Nations in Ivory Coast. At the beginning of the meeting, the president of the Cameroon Football Federation, Mr. Eto'o Fils Samuel, tendered his resignation to the members of the Federal Executive Organ, inviting them to do likewise good faith. At the end of discussion and subsequent deliberations, the members of the Executive Committee decided to maintain their current mandates and thus unanimously rejected to President resignation, thereby renewing their confidence in him to continue with the same spirit of reconstruction and development of the Cameroon football at the levels as envisaged In his plan adopted by the Executive General Assembly December 11, 2021, the Secretary General Blaise Djognan done in Yaoundé 5 February 2, 2024. Hii ni taarifa ama press letter iliweza kukataliwa na kamati ya utendaji mara baada ya Samuel Eto'o kuweza kuandika barua kuweza kujiuzuru katika nafasi yake ya urais wa shirikisho la soka kule nchini Kameruni, lakini kamati ya utendaji ya shirikisho la soka kule nchini Kameruni limeweza kukataa barua hiyo, na hivyo ndivyo ambavyo nimeweza kusomea, ambapo iliweza kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Je, nini ambacho kitaenda kutokea katika sakata lake hili la Samuel Eto'o na kamati ya utendaji? Je, itakubali Samuel Eto'o kujiuzuru ama Samuel Eto'o mwenyewe ataendelea kusimamia msimamo wake? Waswahili wanasema kwamba lisemalo lipo, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Lakini kwa undani zaidi ni kusiendelea kubaki hapa hapa ndani ya Mashishu TV kuweza kukufahamisha kinachoendelea ama kitakachoendelea kwenye taarifa hii ya Samuel Eto'o kutaka kujiuzuru nafasi yake ya urais wa shirikisho la soka kule nchini Kameruni inajulikana kama FECAFOOT. Mimi Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram, TikTok pamoja na Facebook, pamoja na Instagram, lakini pia tufollow kule Instagram tunapatikana jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa wa ila liqa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.